Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mambo vipi mpenzi wa Jamvi Online TV, uko na Rehema Kivumbi. Leo niko mtaa wa Arusha, Ilala, Dar es Salaam. Tuko Minaz Keki. Niko na dada Minaz hapa. Vitu vingi sana sasa hivi vinaendelea juu ya uvunjikaji wa ndoa. Wewe unadhani ni kwa nini ndoa nyingi sasa hivi hazidumu? Unakuta ndoa inakaa miezi, mwaka, tofauti na watu wa zamani, unakuta wanafanya anniversary ya miaka 20, miaka 30. Unadhani ni kwa nini dada?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hai mpaka leo. Kingine, ndoa huwa tunasema ni mipango yote ya Mungu. Ndoa imewekwa kwa kama ni ibada. Kwa hiyo kuingia kwenye ndoa sio kama ni fashion uingie utoke, hapana. Ile ni sehemu ya ibada, isipokuwa ndoa kuvunjika inategemea kama wawili mmeshindwana ama ndoa ile ina malumbano, ina kasoro. Kwa hiyo kuvunjika kwa ndoa kuna sababu nyingi na siri kubwa wanajua wanandoa.
Sasa hivi inavyoonekana wanawake ndo wanatamani sana ndoa, na wanawake hao hao ndo wavunjaji wa ndoa. Lawama nyingi zimeegemea kwa wanawake kwamba wao ndo wavunjaji wa ndoa. Unadhani ni kweli?
Ni kweli wanawake wengi wanatamani ndoa, lakini anapokuwa ndani ya ndoa na matatizo anapokuwa mengi, anajivua. Kwa sababu kumbuka, yule anayekaa naye yeye ndo anaijua zaidi kuliko mwingine, na mpaka inafikia hatua anaamua kuondoka ndani ya ndoa, ni kwamba ameona hamna suluhu. Nimemrekebisha sana mwenzangu, tumeenda tumeyasuluhisha sehemu mbalimbali, lakini hakuna suluhu. Kwa hiyo mara nyingi mwanamke akishakuchoka haizi kuangalia nyuma tena.
Unaamini kwamba kwenye kitchen party huwa hawaambiwi mambo yote ambayo wanaenda kukutana nayo kwenye ndoa?
Wanaambiwa sana sana tu, isipokuwa sasa inategemea na ule mwenzako ulionaye. Wewe umefundishwa vyote, je, yeye naye amefundishwa kwao? Kwa sababu pia wanaume wanatakana wapewe nayo masomo jinsi ya kuishi na mke. Mke anatakana afanywe vipi, mke anatakana atunzwe vipi, watoto wana sehemu yao na mke ana sehemu yake. Wanaume wengi, mwanamke akishakuzaa anakuwa thamani imeshuka, anakuwa anamuona tena hana thamani, anaenda tena nje kutafuta mbichi, ameshasahau pia yule alimkuta mbichi. Kwa hiyo inategemea wanaume wenye upeo mkubwa, hata siku moja avunji ndoa yake.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, dada Minaz anatushauri na wanaume pia nao wao wanafanyiwa back part. Na back part ya wanaume pia wanatakiwa waambiwe kama wanawake wanavyoambiwa kwenye kitchen party vitu vyote ambavyo wanaenda kukutana navyo kwenye ndoa. Kwa hiyo dada Minaz, wewe unaamini kwamba wanaume watakapofanyiwa back part na kuambiwa yale ambayo wanaenda kukutana nayo kwenye ndoa, jinsi ya kumstahimili mwanamke au jinsi ya kumstahimili mke wake ndani, unaamini kwamba ndoa nyingi zitakuwa hazivunjiki?
Kuvunjika kwa ndoa sio sababu hiyo moja tu, nimekuambia kuna sababu nyingi sana. Kikubwa zaidi tubezi kwanza kwenye dini, imani. Siku yoyote mtu akipata ndoa, kabla ya kuingia ndani ya ndoa, ni bora kwanza apelekwe kwenye sehemu ya imani. Kama ni Mkristo apelekwe kwenye sehemu yao ya mafundisho ya ndoa kanisani. Ikiwa ni Muislamu naye kuna sehemu yao. Ile inajenga sana kuimarika kwa ndoa.
Dada Minaz, Kwa sasa wewe unaishauri vipi jamii au unashauri nini ili ndoa za sasa hivi ziwe zinadumu kama vile za zamani?
Ushauri wangu zaidi ni kuwekeana mipaka kila jambo kwanza. Mwanaume ajue wajibu wake na mwanamke ajue wajibu wake. Kwa sasa kuna tatizo la kiuchumi, ili liko kwa kila mtu. Isipokuwa sasa mi naweza kusema wanaume wengi sana ni wabinafsi. Kutokana yeye zaidi akishaona kuna kula tu ameshashiba, amesahau kuna mambo mengine madogo madogo ndani ya nyumba. Unaelewa? Alafu mengi mwanamke kama hata anaanza biashara ya kuuza hata vitumbua, mwanaume akishaona tu huyu anafanya kazi ya vitumbua, majukumu yote anamwachia yeye sasa. Yeye atashika jambo moja tu, mimi nishafanya hichi, au mengine yoyote afanye mwanamke. Na ukiangalia mwanamke anachoka, anachoka sana.
Dada Minas, mimi nilikuwa na swali lingine kutoka kwako. Unaamini simu inavunja ndoa?
Si sababu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa ikiwa kama utajenga uaminifu ndani ya ndoa, kwa sababu kila mtu anapotoka kwenda makazini kwake anakutana na watu tofauti, na inawezekana unaongea na simu lakini ikawa ni mwenzio, mfanyabiashara mwenzio, mnataniana, lakini ukishaingia ndani ya nyumba unaweka limit kwamba sasa hivi mimi nimeshafika ndani ya nyumba na achana na simu, mimi na base zaidi kwenye mambo yangu ya ndoa.
Swala la uaminifu kwenye ndoa wewe unalichukuliaje? Kwamba mwanaume kuwa na michepuko au mwanamke kuwa na michepuko, wewe unalichukuliaje hili swala?
Ukishafikia hatua hiyo ya kuwa na mahusiano ya nje mtu yoyote, ni tayari ile ndoa ina hitilafu. Manake kama mnapendana kwa dhati, hakuna kitu kama hicho.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, bado tuko Ilala mtaa wa Arusha na Manyoni, bado tuko kwenye maoni tofauti tofauti na watu wa kitaa juu ya uvunjikaji wa ndoa. Kaka Stamina, huyu ni Stamina mwingine wa mtaa wa Manyoni Arusha. Yeye anaweza akawa na maoni yake na atatuambia juu ya Stamina mwenzie. Kaka Stamina, wewe unaona ni kwa nini ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kuliko ndoa za zamani?
Ndoa za siku hizi zinavunjika kwa sababu mahusiano mengi sasa hivi yamekuwa hayana uaminifu. Na wengi wanakuwa wako tayari, ila kwa sababu ni vijana, mtu mwingine unakuta anakurupukia tu ndoa, lakini hakuwa tayari katika ndoa.
Wewe unaona uaminifu unavunjwa na nani kati ya mke na mume?
Kati ya mke na mume, uaminifu asilimia kubwa unavunjwa na mwanamke.
Stamina, kwa nini swala la ndoa nyingi kuvunjika inaegemewa kwa mwanamke? Kwa nini si nyinyi wanaume?
Asilimia kubwa, kwa mfano mimi binafsi, muda wangu mwingi huwa napoteza katika shughuli zangu nyumbani, namwacha mama watoto kwa sababu hana kazi, yuko nyumbani tu. Kwa hiyo nahisi kuna vitu vinaenda tofauti.
Wewe unaona ni sawa Stamina kwenda kuimba mambo ya kwenye ndoa yake kwenye mziki?
Kwa hilo si sawa.
Kwa nini?
Haikutakiwa kuwa vile, kwa sababu ndoa ni kitu cha heshima, na kama imetokea swala kama lile, ina maana haikufaa kwenda kulitoa katika mziki. Inakuwa kama unajizalilisha au unamdhalilisha yule mwenzio.
Okay, kaka Stamina, unashauri nini juu ya watu ambao hawajaingia kwenye ndoa au wanatarajia kuingia kwenye ndoa?
Mimi ushauri kwa vijana wenzangu, kama hujaingia kwenye ndoa na unahitaji kuwa na ndoa, basi jiandae, usikurupuke na msome pia mwenzio ndio uingie katika swala la ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo la heri.
Asante kaka Stamina, siku njema.
Okay, shukrani. Nawe pia.
Nimekutana na Zungu wa mtaa Manyoni.
Yeah.
Zungu, wewe unaona ni kwa nini ndoa nyingi za sasa hivi hazidumu?
Ya ndoa nyingi hazidumu kwa sababu unakuta wanaume wengi nani hazifanyi kazi, wanakula sana milaa hivyo yani.
Sasa kama hizo nani hazifanyi kazi, kwa nini hao wanaume wanatupia lawama wanawake ndio wanaovunja ndoa?
Hapana, watupii lawama, lakini wanawake pia na wenyewe wana matatizo yao, lakini wanaume kuna matatizo ya kimwili, ya kiafya, yani ndio unakuta ndoa zinavunjika.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Zungu, unaamini kwamba ndoa nyingi wanavunja ni wanaume, si ndio?
Ya ndoa nyingi wanavunja wanaume, tunachelewa kurudi nyumbani, unakuta mwanamke naye anaamua kuchoropoka, tunakula bia mpaka saa ngapi, mpaka asubuhi, unakuta unachelewa kurudi nyumbani, mara mwanamke anajichenga, hivyo.
Zungu, unaamini ndoa za sasa hivi wengi hawajajuana kikamilifu kama inavyotakiwa kujuana, kwamba kama wazee wa zamani walikuwa wanajuana miaka mitatu minne wanaoana, sasa hivi watu wanajuana miezi miwili wameoana?
Yeah.
Unaamini ni hivyo?
Kweli ya, unakuta mtu kakutana na mwanamke tu baa, siku ya kwanza amemnunulia bia mbili, kakaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kamweka ndani tayari mke wangu. Unakuta hawajasomana, lakini wazee wetu wa zamani walikuwa wanakaa miaka 5, miaka 10, baadaye ndio wanafunga ndoa. Hivyo.
Asante Zungu kwa maoni yako.
Sawa sawa sawa. Zungu mnyama Ilala. Yeah.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.